Hello.
Hello.
Evelyn.
Yes.
Habari ya leo?
Nzuri.
Uko mahali unaweza ongea kwa sababu sauti yako iko chini kidogo.
Eh,
Unanipata
nakusikia.
eh? Sasa Evelyn, mimi naitwa Gidi.
Eh?
Naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akisema kuna vile alikukosea na alikuwa naomba kama anaweza kuomba msamaha.
Ni nani?
Huyu anaitwa Michael Okello.
Eh.
Unamjua eh?
Eh.
Ametuma message hapa akituambia kuna vile ulimfumania akiongea na sijui rafiki yake anaitwa sijui Joy, na anasema wewe ukadhani kwamba huyu alikuwa mpenzi mwingine.
Eh. Eh.
Sasa tujui kama ametuambia ukweli ama ametudanganya.
Hapana, amesema uongo hapo.
Amesema uongo eh? Kwa hivyo huyu Joy alikuwa nani?
Yes, alikuwanga chali wangu lakini sasa aliamua kumove on.
Nani aliamua kumove on?
Huyo Michael.
Oh, huyo Michael. Oh, kwa hivyo yeye ndiye alikuacha.
Eh, niende yaani nilishikwa na butwaa bana hiyo usiku. Nikimpigia alafu mkeo anashika ananiambia mi ni sidekick.
Oh, kwa hivyo ulikuwa unampigia simu huyo Joy ndiye anashika.
Hakuwa Joy, alikuwa anaitanga Pamela.
Pamela, huyo ni mwingine tena. Ama hey. Kwa hivyo huyo Pamela ndiye alikuwa anashika simu.
Eh, alishika hiyo siku simu.
Eh.
Eh.
Alafu ikakuwaje? Ukaamua namna gani?
Sasa mi venye aliniambia ameoa ako na familia, sasa mi ningefanya nini? Si nilimwacha.
Oh, akakwambia yeye tayari ameoa ako na familia.
Ah.
Ah, kwa hivyo wewe uliachana. Na kuna msichana yote anaitwa Joy unamjua?
Sijui, maybe akinielezea sasa hapo ndio afunguke vizuri.
Wewe unajua tu Pamela ambaye alishika simu yako wakati ulikuwa unampigia.
Eh.
Ah. Okelo Max. Okelo.
Yes, Mr. Gidi.
Hey. Hey. Evelyn,
Yes.
usitulie kidogo, usisonge songe kwa sababu kuna kelele hapo kidogo eh.
Sawa.
Haya, tulia kidogo tu tumalize hii kesi vizuri.